Yenye nguvu. Neno la Mungu ni silaha yenye nguvu, na neno tunalolisoma linatoka kwenye kitabu cha Yeremia. Naomba ufungue pamoja na mimi kama umekuja na Biblia. Kitabu cha Yeremia 23. Yeremia 23. Ninaomba tusome kuanzia mstari wa 26. Tutasoma kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 29. Japokuwa kwenye kalenda yetu wametuandikia kuanzia mstari wa 28, lakini mimi ninaomba tusome kuanzia mstari wa 26. Kama Biblia yako unayo na umefungua umefika hapo, naomba tusome wote kwa utukufu wa Bwana. Kitabu cha Yeremia 23 kuanzia mstari wa 26. 1, 2, 3, twende. Je, mambo haya yalikuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawashaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazowahadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyonisahau jina langu kwa ajili ya bahari. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Na tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeambiwa neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Sio tu silaha, silaha yenye nguvu. Silaha ziko nyingi na kwa matumizi mbalimbali, lakini tunaambiwa silaha yenye nguvu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatambua kwamba neno la Mungu ndiyo silaha ya pekee na yenye nguvu kwa maisha ya muumini. Anaachilia uzito na uvivu na uzembe katika kusoma neno. Tunakuwa wazito sana kusoma neno. Tutapotaka kusoma neno tunaanza kusinzia. Ukisema leo nitaanza kusoma neno, na ratiba zinaingia, huwezi kusoma tena. Lakini ambacho ninapenda kwenye hii mitandao sasa wametuwekea na ile Biblia za audio. Kwa hiyo hata kama wewe una uzito wa namna gani, wewe jiwekee hapo, sikiliza. Angalau kuna maneno mawili matatu katika vitabu vitatu utakavyovisikiliza ambayo yataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa ametangulia kusema manabii wa uongo wanaleta hadithi za uongo. Lengo lao ni nini? Kutusaulisha kwa Mungu wetu, tumsahau Mungu wetu. Na anasema nabii aliye ndoto na aseme ndoto yake, lakini na aliye na neno aliseme neno lake la Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Hebu tusome kwenye kile kitabu cha Timotheo ambacho mzee wa kanisa alitusomea. Timotheo wa pili. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 14. Na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao unajifunza kwao. Naomba hapo ujiulize kitu, unajifunza kwa akina nani? Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao unajifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhakikisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu wa makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Ili mtu, mstari wa 17 anasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amehakikishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Umejifunza kwa kina nani? Wanakufundisha kitu gani ambacho wanakufundisha? Kama kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, je, umefundishwa nini? Anasema tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Je, wewe unayo maandiko matakatifu? Tunawapandia watoto wetu neno la Mungu ndani mwao? Tunawafundisha watoto wetu neno?
Tunawapa ratiba ya kusoma neno watoto wetu. Huko mashuleni wanaenda na Biblia na tunafuatilia kwamba wanasoma toka utoto. Hapa ni Timotheo anaambiwa, Paulo anamwambia, ninajua toka utoto umeashika maandiko matakatifu. Sisi tumeshika kitu gani? Neno la Mungu pekee ndiyo silaha inayoweza kutusaidia, na ni silaha inayotukinga, ni silaha inayotusaidia kupigana. Neno pekee ndiyo silaha inayoweza kumudu kila aina ya vita. Hata usiposema amen, tasema. Wengine wanaenda kutafuta vitendea kazi vingine vya kuwasaidia kupigana vita, lakini nataka nikwambie hakuna silaha yoyote itakayoweza kukusaidia kushinda hiyo vita ulio nayo nje ya neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32, anasema basi sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema ambalo linaweza kuwachunga kuwapa urithi pamoja na watakatifu. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ambalo ndilo limebeba neema, ndilo linaloweza kutuchunga, ndilo linaweza kumchunga mtoto, ndilo linaloweza kuchunga kazi yako, ndilo linaloweza kukusaidia kupata urithi pamoja na watakatifu. Tunatafuta kutendwa kwa akili. Ukisikia kichwa kinauma chukua chumvi. Ukisikia kichwa kinauma tafuta hii sabuni oga. Sikiliza nikwambie, mimi sijasema hivyo Roho Mtakatifu hawezi kuachilia hekima. Hilo huwa tunasema ni neno la maarifa katikati ya maombi. Amekudondoshea kitu kwamba tafuta hiki, fanya hiki, lakini kitu cha kwanza ni neno. Tusome neno, tuache kuwa kama waganga wa kienyeji. Kwenye pochi hapo unakuta mtu amebebelea mizigo. Wakati mwingine unaweza ukawa kwenye daladala ukataka kuchukua na kesi sio kuhusu. Mtu anapigiwa simu anaambiwa jambo lote limetokea nyumbani. Kitu cha kwanza hawezi kukumbuka kusema omba. Anauliza chumvi imeisha, mafuta yameisha. Sikiliza, hatujaambiwa chumvi au mafuta inaweza kutuhekimisha, kwamba inaweza kutuchunga, kwamba inaweza kutulinda. Tunalindwa na neno la Bwana, ndilo linaweza kutuhekimisha, kutupa urithi pamoja na watakatifu. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tafuta kulijua neno. Anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Una neno gani ndani mwako ambalo vita ikija unalifyatua ndani yako? Anasema ni silaha. Neno langu ni kama moto. Anasema ni nani awezaye kustahimili katika moto uteketezao milele? Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 14:7. Ni nani anayeweza kustahimili? Ndiyo tunapita kwenye changamoto, lakini anasema, anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na maneno haya yatafakari usiku na mchana, ndipo utakapoangalia kufanikiwa. Hatuna namna tutafanikiwa na chumvi, hatuna namna tunafanikiwa na mafuta, hatuna namna tutafanikiwa na sabuni. Sijui ili uweze kupendwa, tafuta epo la upako, keki ya upako. Hakuna. Tunafanikishwa. Ukitenda vema unapata kibali. Tafuta kweli ya Bwana iliyofichika katika neno, yeye atakuinua, maana umuinua mnyonge toka mavumbini, umketisha pamoja na wakuu. Huu Mungu haufananishwi na kitu chochote. Sio maepo, maepo kaumba nani? Amekuwekea ule, wewe unaanza kusema eti ni kila epo na napendwa kama epo. Epo nani anapenda? Mimi sipendi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Neno la Mungu ni silaha. Soma neno, jaza neno. Unajua, unaweza ukaanza mbona mimi nikisoma huwa yani sikumbuki. Nataka nikwambie kwamba neno la Mungu likiingia linagongwa muhuri na Roho Mtakatifu ndani yako. Wewe unaweza ukawa umesahau, na nyinyi mnaoomba ni mashahidi. Wakati mwingine huko kwenye maombi hujui neno limefyatuka kutoka wapi, lakini mara hiyo ndipo utakapolikumbuka. Huwezi kukumbuka kitu ambacho hujawekeza. Siwezi kwenda na kwenye ATM nikadumbukiza kikadi nikatoe fedha ambayo sijaweka, ni ili nijue ndani mwangu kuna neno kiasi gani. Pale nikiwa kwenye vita, kwenye mapambano, ninasikia Roho Mtakatifu anaanza kufyatua, anaanza kufyatua. Ndio wamekutangazia mauti, anasema hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi. Au Haleluya. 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 Daudi anasema anaenda kumpiga Goliati. Wameshaenda na majeshi yao. Wanataka aende kama wengine walivyokwenda. Sauli anamwambia vaa na mabuti yangu, vaa na ili kombati langu, labda ukitokelezea hapo atakuona umejaajaa kwa sababu wewe ni katoto kadogo. Daudi anamwambia hapana, hapana, hivi siwezi kwenda navyo kwa sababu sijavijaribu bado, hata niende na kile nilichokijaribu. Akaokota mawe laini matano akawaweka kwenye mkoba, akalichukua neno akalipachika kwenye moyo wake. Alipokwenda akatoa neno katika maombi, akafyatua, akafyatua, likagonga pale pale, akamshinda adui. Nataka uende kama wengine. Sisi sio kama wale. Sisi sio kama wale. Mwambie rafiki yako kwamba wewe sio kama wale. Sisi tumewekwa katika neno, tunawashinda kwa neno la ushuhuda. Una neno gani ndani mwako? Sikia nikwambie, ukiwa na neno, hata vita ikija namna gani, unaiangalia neno, unauangalia ukuu wa Mungu. Unaangalia vita, unaangalia ukubwa wa Mungu wako. Unafikiri kwa nini Elisha alimwambia Gehazi? Alimwambia sikia. Gehazi anapiga yowe, anamwambia haya Mungu Bwana wangu, tumekwisha. Angalia hilo jeshi, angalia hilo jeshi limetuzunguka. Mtu wa Mungu aliyejaza neno akamwambia, rafiki, walio upande wetu ni wengi kuliko wale. Haleluya. Walio upande wetu ni wengi kuliko wale. Kwa nini alipiga mahesabu? Shetani alishuka na theluthi tu, na theluthi tu ya nyota. Jiulize kama alishuka na theluthi, ni wapi kulibaki na jeshi kubwa? Kwa hiyo ukishalijua hilo uogopi. Wewe njoo jipange na matunguli. Mimi ninachojua ninalo neno la Bwana ambalo ni moto ulao. Toa maneno matupu, lazima utoe neno. Ndio maana anasema neno ndio litakalo kufanikisha, neno ndio mwongozo, imeandikwa. Sikia, kuna watu wanasema sisi tutatoa sadaka. Sijakataa, toa sana, ni silaha mojawapo katika maisha yako. Wengine wanasema sisi mbona tunafunga sana kavu saba ngapi? Funga sana ni silaha mojawapo katika mapigano ya vita yako, lakini mfungo kama huna neno ni sifuri. Na shetani haogopi kufunga. Ukitaka kuelewa kwamba shetani haogopi kufunga, mwenda kamuulize Yesu alikutana naye shetani akiwa anatokea wapi? Kwenye kitabu cha Mathayo sura 4, Yesu anatoka kwenye 40 kavu, anakutana na shetani. Alimshinda kutumia nini? Hakumshinda akamwambia unajua nimetoka kufunga, mimi nina nguvu sana. Hapana, mifungo yote tunayofunga ni kuisha roho zetu, kufisha mili, kupata nguvu za kupigana rohoni. Lakini kinachotusaidia vita na mapambano ni neno la Bwana. Ni neno la Bwana. Hata kutendwa kwa akili wasikugeuze kuwa biashara. Waambie wakikwambia chukua sabuni, waambie ninayo silaha yangu ya vita ambayo ni neno la Bwana. Anasema kwa mimi sio kwa sabuni, kwa mimi sio kwa mafuta, kwa mimi sio kwa chumvi, atavunja vunja mataifa. Kwa nini ni nini? Yaani tugeuzwe biashara. Umejifunza kwa nani? Au manabii wa uongo? Ndio maana nimesema tusome kuanzia mstari wa 26. Kwa sababu gani? Hawawezi kukupa siri, hawawezi kukubali wakufundishe neno, kwa sababu neno linamfunua Kristo kwenye maisha ya mtu, linamuonyesha kwamba yeye ni nani, linataka kumjulisha Mungu, na wao hawataki kwa sababu wao ni machumia tumbo yao, wanatafuta watukuzwe wao. Kila siku uende kwao kupiga magoti, kila siku mwambie dadi, dadi, dadi. Dadi ni nani? Tunaye dadi wa mbinguni, Baba wa utukufu, mfalme wa amani, aliyekufa kwa ajili yetu. Haleluya. Wewe una muda wa kunifundisha neno, unaniambia na hii sentence najua mnaisikiaga. Wangapi hawakuwepo Jumapili? Wanainua. Tuwape tusiwape? Utasikia tuwape. Unabii gani huo? Ni unabii, ni mailizi. Usitende kwa akili, funguka mtu wa Mungu. Amri yoyote Bwana amekuwekea, kama ni maji Hata iliyoko kwenye ndoo yako kule bafuni unaweza kuyageuza kuyafanya chochote kwa kinywa chako. Haleluya. Leo hakuna ambaye ndiye ameamriwa kwamba huyu akitamka huyu ndiye special. Hapana. Ndio maana hata Jumapili niliwaambia hata kusimama kwetu huku ni neema tu. Kila mmoja Bwana anaweza kumtumia jinsi apendavyo. Nenda bafuni, mwambie Mungu, umesema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6, tutabadilisha maji kuwa damu, kuipiga nchi tukitaka. Ndiyo, nataka kubadilisha maji kuwa damu ya Yesu. Jimwagie huku imani yako, kitendacho kazi ni imani. Kwani ukikuta yaliyotoka huko kwenye special huko, nikiyakuta hapo usiponiambia nitajua ni sitajua ni maji tu ya ili sijui Kilimanjaro. Sitajua tu ni maji ya kawaida. Na nitakunywa hakitatokea chochote mimi kwangu. Kinatokea kwa sababu akili yako na imani yako iko hapo. Sikiliza, toka huko. Toka huko, jiamini kwamba Kristo alikufa akanipa mamlaka, alivichukua vyote akaviteka mateka akaviweka chini ya miguu yangu. Kwa hiyo hakuna kilichoko juu yangu, bali vyote viko chini yangu. Ndio maana anamwambia Yeremia, angalia, anampa angalizo, usikae kizembezembe. Haleluya. Usikae kizembezembe. Ufalme wa Mungu hauhitaji wale watu wanaotaka kuhurumiwa hurumiwa. Unataka wale watu ambao wako tayari kwamba kwa lolote tuko mbele. Haleluya. Ndio maana Daudi alipigana vita akashinda. Si kwa sababu alikuwa na uwezo, ila alimjua Mungu wake na neno lake la Mungu lilikuwa ndani yake. Alijua kwamba mimi cha kwanza ninamjua Bwana. Yule aliyenipigania kwenye madubu na simba hawezi kumshindwa huyu Mfilisti kwanza anayekufuru, huyu anayemtukana Mungu wetu, huyu ninajua nitamweza. Unaenda mbele ya shetani kwa ujasiri. Wasikugeuze huku na huku, huku na huku wakakupelekesha. Mamlaka tumepewa watu wa Mungu. Tusome neno la Mungu, tujaze neno la Mungu. Neno la Mungu ni nyundo, hakuna kinachoshindikana kwenye neno. Kwa kile kile ulichokituma, anasema neno la Mungu haliji bure, bali litayatimiliza makusudi. Makusudi ya hilo neno ni nini? Unapotamka, unatamka ili iwe nini? Tamka kwa imani, kile ulichotuma, kile ulichokikusudia ndicho kitakachotokea. Na Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Nataka nikwambie, hata kama Biblia umeichukua hii hapa umelala nayo kwenye mto, haikusaidii chochote. Wengine naona mmeweka kwenye nini, kwenye magari yenu mbele. Shetani haogopi hiyo Biblia kubwa kububulia huku, haogopi. Anaogopa neno lililotoka huku likaja humu, unalolifyatua kwenye kinywa chako, hilo ndilo linalomuogopesha. Haleluya. Lakini sio tu Biblia, hata ukiwa nayo mpya inameremeta kwa gharama kubwa, kama neno halijafanyika mwili bado. Kumbuka na shetani analijua neno vizuri. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Hakikisha unalisoma neno. Ukisoma neno ukiwa na neno la Mungu ndani yako, shetani hakuonei. Shetani hakunyanyasi, kwa sababu akisimama unamwambia imeandikwa. Akileta hiki unamwambia shetani ishakujua. Ondoa kila takataka zako. Ondoa kwenye malango yangu. Ondoa kwenye biashara yangu. Ondoa. Hatutaambiwa hadithi za uongo. Hatutaongopewa. Unahangaika, unakutana na watu mpaka wanaanguka na makatoni ya maji kwenye daladala. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwani nikinunua kwa kwangu nikakaa nayo hapo nikapachikia mkono, neno la kwangu ninalolitamka. Ndio anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32, anasema mbingu na nchi sikia maneno ya kinywa changu nami nitanena, na mafundisho yangu yatatona tona kama umande. Unatamka nini? Kile utakachokitamka ndicho kitakachochukuliwa na kuzalisha kile ulichotaka. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo tusikubali kuletewa hadithi za uongo. Neno, anamwambia Yoshua, neno hili ulitafakari mchana na usiku, lisitoke kinywani mwako. Daudi Iliyopita iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, ile neema imefunuliwa, inatufundisha nini? Kitakachonifundisha lile neno likiwa huku ndani, Roho Mtakatifu analitumia kunifundisha, kunihekimisha, kuniongoza, kunionyesha njia nitakayoiendea, na jicho lake likinitazama. Kama kuna mahali shetani amekushikilia, unaona kwamba siwezi kutoka hapa, nimesikia habari si za nani, habari si za nani. Nataka nikwambie, tafuta kuzisikia habari za Yesu peke yake, maana hizo habari za Yesu ndizo zinaweza kubadilisha kila kitu kwenye maisha ya mtu. Kwenye kitabu cha Yohana alikutana yule mwanamke Msamaria, anaongea naye yule mwanamke Msamaria, hata hajui ni nani anayeongea naye. Ndio maana anakimbia, njoo muone, njoo muone, njoo muone mtu ambaye amenieleza habari zangu zote. Habari zangu zote zimefichika ndani ya neno la Kristo. Hakuna mahali naenda kutafuta biashara, hakuna mahali naenda kutafuta utajiri, hakuna mahali naenda kutafuta afya, hakuna mahali naenda kutafuta ndoa yenye amani zaidi ya kulitafuta katika neno la Bwana. Haleluya. Kama neno liko ndani yangu, hata mtoto akikorofisha, hata nikiona kitu akieleweki ndani ya familia yangu, ninarudi, Mungu, neno lako linasema hivi. Ni wapi tulipokosea? Ni wapi? Maana neno lako linatuchunga, linatuvuta kuturudisha kwenye nafasi. Lakini tunaposikia hayo, tunakimbia kutafuta chumvi. Mimi sijakataa. Kwani Elia alipofika kule, wanamwambia kwenye kitabu cha Wafalme, Mfalme sura ya pili, Mfalme wa pili 2:19, sema mahali hapa ni pazuri kama Bwana wetu wanavyo, lakini maji ya mji huu ni mabaya, uzaa mapoza. Kaambia leteni chumvi. Kwa hiyo watu tunashikilia tu kwa sababu alichukua chumvi. Umesikia kutoka wapi? Ni kweli Mungu ameliachilia ndani yako? Ni kweli leo kakuachilia hilo neno la ufunuo kwamba tumia chumvi, tumia maji. Isiwe kama ilizi basi na kesho ukianza kuomba useme niletee chumvi haraka. Mtoto anataka kwenda shule, tamka neno wewe liende na mtoto wako, litamchunga, litamlinda, litamhifadhi mahali popote atakapokuwa. Wala sio chumvi. Chumvi amekuwa mboga ili asichache. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Tumemkosea Mungu sana. Tumemwacha Mungu sana. Tumesikiliza mafundisho ya uongo. Tumeiacha kweli ya Kristo. Tumeacha kulishika neno. Tumetafuta njia mbadala. Anasema watu hao wamenisahau kama baba zao walivyonisahau, lakini chanzo ni manabii wa uongo. Ndio maana anasema aliye na ndoto aseme ndoto zake, lakini mwenye neno aliseme neno langu kwa uadilifu. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Tena lina nguvu. Tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Tena linaweza kuyatambua mawazo na mafumbo yaliyoko kwenye mioyo ya watu. Linaweza kugawanya mafuta na maji. Hilo ndilo neno la Bwana. Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili nuru ya injili isiwazukie. Anajua tukilijua neno tutaijua kweli na tutawekwa huru, kwa sababu anasema kwenye Yohana 17:17, anasema watakase kwa hiyo kweli na neno lako ndio kweli. Hakuna namna tutaweza kufanikiwa nje ya neno la Bwana. Ni mara ngapi umeliacha neno? Ni mara ngapi umeishi tu unafikiri Mungu atakuhurumia, atakupa unachokihitaji kwa sababu unatia huruma? Vigezo na masharti vimefungwa ndani ya neno. Kuna watu tunasema tunataka kumjua Mungu, lakini hatujibidishi kumtafuta Mungu. Na Mungu hapatikani popote, hapatikani kwenye maji, hapatikani kwenye mafuta, hapatikani kwa watu, anapatikana kwenye neno. Neno lake ndiko alikofichwa. Humo ukitaka kumjua yuko humo, anatafuta tumjue Mungu. Anasema ukijua kweli itakuweka huru. Kweli ndio neno lake. Inua mkono wako juu. Ndani mwako. Daudi alikuwa na mawe matano aliyosimama nayo kumpiga Goliati, lakini bahati nzuri neno moja tu lilifyatua moja kwa moja. Mawe matano ni aina tano za maneno ulionayo ya kukusaidia kupigana vita.
Unapotaka kuombea uchumi, unayo maneno mangapi umeweka ndani yako? Unapotaka kuiombea afya yako, unayo maneno mangapi ndani yako? Unapotaka kuombea watoto wako, unayo maneno mangapi ndani umeshikilia? Unajua haya hata nikiamshwa usingizini ni silaha yangu. Shetani akikufinya unamwambia imeandikwa. Unayo mangapi? Unayo mangapi? Oh, muda mwingi tuko kwenye mitandao tumeliacha neno la Bwana. Tumekuwa busy na shughuli zetu za kila siku, hatujibidishi kumtafuta Mungu. Tunapofinywa tunakimbia kwa manabii, wanatuletea hadithi za uongo kutusaulisha Mungu wetu, wakati Mungu wetu yuko ndani ya neno lake. Aliye na neno akaliseme neno lake. Neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba, naomba unirehemu. Neno lako linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. E Mungu wa rehema, nilijikosesha maarifa kwa sababu neno lako ni halisi, na nikisoma neno lako napata maarifa na wala siwezi kuangamia. Lakini kwa sababu adui amepofusha fikra zangu, sikuwa na mzigo wa kuutafuta uso wako kupitia neno lako. Lakini leo hii Bwana umenikumbusha nipate kujua neno lako ni silaha yenye nguvu itakayonisaidia kushinda kila aina ya vita kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, niumbie kiu ya kusoma neno, ya kusoma neno, nipate mtaji wa kunisaidia wakati wa kuomba ili nishinde vita, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Aya, nenda mbele za Mungu, jiombee kwa dakika 5. Mwambie Bwana, niumbie kiu, niumbie kiu na shauku ya kulisoma neno ili niwe na silaha ya kutosha ndani yangu. Nitaomba toba kwa sababu nilikuacha nikatumia vitu vingine visivyofaa. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wakati mwingine hatukujasikia sauti kwamba umetupa maelekezo ya kwamba tutumie chumvi au maji au mafuta na vitu vingine viharibikavyo. Baba, umesema sisi hatukuumbwa katika vitu viharibikavyo, bali kupitia neno lako lisilobadilika ndio tumeumbwa kupitia hilo neno. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, e Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume, maana tumeiacha kweli yako, tumefuata vitu ambavyo tumefundishwa e Bwana, ambavyo vimekuwa sababu ya kukusahau Mungu wetu, kama ambavyo baba zetu na babu zetu walikusahau wakaelekea miungu migeni, wakaenda kuabudu kwenye miti, wakaenda kuabudu kwenye mawe, katika vitu viharibikavyo. Baba, tunarudi kwako kwa damu yako ya agano, ututakase e Bwana. Baba, tumesimama kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, tunaomba kiu na shauku na njaa ya neno lako, ili tukapata cha kutusaidia. Yaani umesema neno lako ni silaha ya kutusaidia kupigana kila aina ya vita, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kila mmoja e Bwana, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana na nguvu zako, tuwezeshe Roho Bwana, tuwezeshe Roho Bwana, tuwezeshe Roho Mtakatifu, tuwezeshe oriandorobosaka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Kama kuna mgonjwa, inua mkono wako juu. Kama kuna mtu ni mdhaifu kiafya, inua mkono wako juu. Inua tu, yani kama unajua kabisa nasikia ninaumwa, inua tu, inua tu. Kama unaweza kusogea hapa mbele, dakika 2 tu zinatutosha. Sogea. Weka mkono wako mahali panapouma. Weka mkono wako mahali panapouma. Weka tu mkono wako. Sema, e Bwana Yesu, Nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. E Mungu uliye hai, kila aina ya ugonjwa umesema kwako unaponyeka. Niko mbele zako, mlango wowote ambao adui ametumia kupitishia ugonjwa ulioko ndani yangu, kwa damu ya Yesu na iachilia hiyo damu ya agano jipya ipite ndani yangu, ipite ndani yangu, ipite ndani yangu, ikaniondolee roho ya ugonjwa, roho ya ugonjwa, roho ya ugonjwa, roho ya ugonjwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nikubali tena, nifae mbele zako, nipate msaada wa kupona mahali ninapoumwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hai, wewe kushika mahali uliposhika. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tunaruhusu nguvu zako e Bwana za uponyaji, maana umesema neno lako e Bwana ni silaha yenye nguvu, na tumetaja habari zako mahali hapa. Sema kuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Nguvu za uzima zishuke ndani mwa watoto wako, nguvu ya uponyaji ingie ndani mwa watoto wako. Kila mmoja mahali anapoumwa, tunaruhusu nguvu zako, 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 nguvu za giza na mapepo yaliyotumwa kusababisha huo ugonjwa, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia kifua, toka, achia tumbo, toka, achia moyo, toka, achia magoti, toka, achia hiyo macho, toka kwa damu ya Yesu. Huo uvimbe kwenye tumbo, toka. Tunauyeyusha kwa damu ya Yesu, tunayeyusha huo uvimbe, tunayeyusha huo uvimbe, tunayeyusha huo uvimbe, tunayeyusha huo uvimbe. Magonjwa ya macho, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, vidonda vya tumbo, toka, mwachia kwa damu ya Yesu, toka, achia pingili za mgongo, toka, achia hicho kifua, toka, toka, toka. Tunaruhusu nguvu zako e Bwana zipite na akapata uzima, zipite akapokea uponyaji, zipite akapokea neema yako, zipite ndani mwake, zipite ndani mwake, zipite ndani mwake, zipite ndani mwake. Mapepo toka, mwachie katika jina la Yesu, toka, achia hicho kichwa, toka, achia hiyo mishipa, toka kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa walioutaja katika huo mwili tunaukemea na kuwapisha, toka, aachiliwe kwa damu ya Yesu, aachiliwe kwa damu ya Yesu, aachiliwe kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, nguvu ya uzima iwepo ndani yangu, iwepo ndani yangu. Nimepokea uzima, nimepokea uzima. Mahali palipo na udhaifu ninakiri uzima kwa damu ya Yesu, maana pasipo damu hakuna ondoleo. Nami naimwaga damu mahali panapouma, hiyo damu yako ikaniondolee magonjwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Amen. Tuombe tukae kwa Mungu.